These are the new appointments. And still on that particular issue, just what do Kenyans think about President William Ruto's latest cabinet shake and appointments to key positions? Well, the opinions are varied, with some supporting it and others dismissing it as of no value. Some think that the president can still do better without necessarily making changes to the cabinet. Clement Masombo with this story.
The latest cabinet shakeup that brought on board key former President Uhuru Kenyatta's allies has left tongues wagging. Among those nominated to the cabinet include former Health CS Mutahi Kagwe, former Kiambu Governor William Kabogo, and former Nakuru Governor Lee Kinyanjui. In Nyeri County, where Kagwe hails, residents and leaders welcomed the president's move, saying that the new entrants will bring the much-needed change.
In the light of the new appointments and rearrangements within the representatives from the region, we see a greater depth of experience and a greater spread in terms of the region.
I want to say that we from Nyeri, we are looking at Honorable Mutahi Kagwe to ensure that he delivers in the agricultural docket, where when you look at his track record, we have a lot of faith in him. You know, when you see what he did when he was in the Ministry of ICT.
Na siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya President kutuchagulia Waziri Mutahi Kagwe awe waziri wa agriculture, tukijua ya kwamba katika maeneo haya ya kati na especially hapa Nyeri tuko na ukulima wa hali ya juu, ukiangalia kama mambo na kahawa, mambo na majani chai.
In Kiambu County, the residents shared similar sentiments.
Wakati wa Kabogo alipokuwa governor, tuliona alikuwa amefanya kazi kubwa sana katika kaunti ya Kiambu, na tukaona alihakikisha kwamba hakuna daktari hata mmoja waligoma kwa sababu ya mshahara.
Tulifurahia venye amepatia Kabogo, at least tumeona Kiambu tumekumbukwa.
However, a section of them hold different opinion on the new appointments.
Amejaribu, amefanya kazi, lakini kwa nini anachukuanga wazee? Si angalie vijana. Najua wazee ni watu wamekuwa kwa kazi, wameenda retire tena ndiye anachukua. Si achukue hao vijana kama sisi vijana hapa ndio tung'ang'ane na kazi.
Wale wa jamani wale tu tumezoea kwa serikali, kwa hivyo hatutarajii mabadiliko mingi, lakini tunakazana tu.
In parts of Rift Valley, the locals welcomed the reassignment of Kipchumba Murkomen from the sports docket to Interior, saying that he understands the challenge of insecurity that has hit the North Rift region for decades.
Tungekuambia tu Kipchumba, ile kazi president amekupea, fanyia Kenyans ama fanyia Kenyans kazi, kwa sababu hiyo ndio jukumu moja, kwa sababu sasa wewe sio mwanasiasa, wewe ni kufanya kazi.
Na tunakuomba ndugu yetu Mheshimiwa Murkomen aweze kumsaidia rais katika hiyo hali ambayo amepewa nafasi hiyo, ili kwamba kazi ya taifa letu la Kenya iweze kwenda mbele.
Na tusapotiane sisi wote, kwa sababu sio atafanya kazi Elgeyo Marakwet peke yake, atafanya kazi Kenya mzima, hata world ikiwezekana.
Clement Masombo, KTN.
And